Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa tarakana 'ala al-mahjati al-bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Bado tunaendelea na safari yetu ya mabadiliko kama tulivyokuwa tumekuelezeni hapo awali kupitia rekodi zilizotangulia, na wale tuliokuwa tukiwahutubia tukizungumza nao, tunaotarajia kwamba ujumbe tulionao huu uwaendee na waufanyie kazi ikibidi, ni wanasiasa, ni wakuu wa vikundi vya kidini, ni wanajamii, ni wasomi, ni vijana katika jamii yetu husika, na wanaharakati wote wenye kutaka maendeleo na mabadiliko. Hivyo rekodi zetu zilizotangulia, lau utazifuatilia vilivyo, kana kwamba kila rekodi yajitegemea, ingawa zina uhusiano kati yake. Na kama utapoziona YouTube, basi usikose kuzingatia taratibu tutapoziweka, maana kana kwamba zinajitegemea. Yawezekana mtu akafaidika na moja, sababu ni kana kwamba maudhui zinajitegemea, lakini uhakika wa mambo, maudhui zimeoana, zimeshonana. Hivyo tunamshauri yeyote anayezifuatilia rekodi hizi YouTube apate kuelewa kwamba ipo haja ya yeye kuzingatia anapoziteremsha au anapozisikiliza, azingatie taratibu ya namba zilipokuwa zimewekwa namba. Ama kwa hii rekodi yetu ya leo, ingawa nimeashiria watu husika tunaowahutubia, huenda watu wanielewa ni wachache kati ya hao niliowaashiria. Ni ngumu kwa rekodi hii mtu kunielewa haraka haraka endapo hajapitia elimu ya uendeshaji. Hivyo sasa, kila mfuatiliaji angekaa makini akafuatilia pointi baada ya nyingine. Lau hakuelewa itabidi aniwe radhi, ni swala la shule, na kama ataelewa basi nitampongeza. Lakini kwa rekodi yetu ya leo hii, nahisi kama nawaelekea zaidi, sio waandaliwa wa mabadiliko, bali nawaelekea waandaaji wa mabadiliko, nawaelekea watu waliowahi kuonja elimu ya uendeshaji. Hivyo tunaendelea safari yetu toka tuanze, twazungumzia jinsi gani jamii yaweza ikafikia mabadiliko, na tulikuwa tumeashiria hapo awali katika rekodi zilizotangulia kwamba mabadiliko njia mbili, mabadiliko kabila mbili. Kuna mabadiliko kwa kuzingatia faida ya wanajamii, yamegawanyika vikundi viwili. Mabadiliko ya ujenzi wa taifa au wa jamii, kikundi cha mwanzo, na mabadiliko ya ubomoaji wa jamii au wa taifa, kikundi cha pili. Hili ndio kundi la mwanzo katika vigawanyiko vya mabadiliko kwa kuzingatia faida itawarudi wanajamii. Na kuna kigawanyiko chengine kwa kuzingatia njia za kuyaendea mabadiliko, nacho pia kimegawanyika vipengele viwili vikuu. Kuna linear change na systemic change. Hizi tumezizungumzia katika rekodi yetu ya mwanzo kabisa. Hivyo sasa, Bado tunaendelea na safari yetu ya mabadiliko. Hivi sasa tunazungumzia sababu maalum zenye kupelekea mabadiliko yapatikane ndani ya jamii na yaonekane. Narejea, twazizungumzia factors, specific factors for change portability. Ndio tunazozungumzia sababu maalumu za kupelekea mabadiliko yafikiwe ndani ya jamii. Sababu ni kadhaa, zinazidi 10, na sababu hizi tunaanza kuzizungumza sasa hivi, na ndio maana nikakutanabahisha hapo ninavyoanza kwamba yawezekana usinielewe, maana huenda hukupitia elimu ya uendeshaji hukuonjapo hata kidogo. Hivyo wataonielewa hapa ni wale waliosoma management. Ama kama utakuwa umefuatilia rekodi zetu nyingine za elimu ya uendeshaji, maana zimetangulia, tumerekodi, ingawa hatujazifikisha net, ndani ya siku 2-3 zitafika net elimu ya uendeshaji. Yawezekana baada ya kuzisikiliza hizo ukafaidika na kipande hiki cha leo. Hivyo sasa, sababu za mabadiliko kupatikana ndani ya jamii, tunaanza na ya kwanza kabisa ni underwriters. Underwriters ni nini? Ni kuiweka misingi itayotufikisha katika swala la kuyafikia mabadiliko. Misingi hiyo ikawekwa kimaandishi kabla watu hawakuanza na lolote. Isijekuwa watu wazungumzia mabadiliko na wakataka kuyaendea mabadiliko bila kuweka vitu, kunotify pahala wataanza wapi, kati itakuwa ni ipi na hatima yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kuzingatia hizo document ambazo watu wataziimplement kwa ajili ya kuyafikia mabadiliko yenyewe. Hivyo kila mmoja wetu aelewe kwamba hizi underwriters ndizo ambazo zitakuwa ni sababu ya sisi kuyafikia mabadiliko tarajiwa. Hivyo kila zitapokuwa strong hizi underwriters, maandalizi kila yatapokuwa strong tunavyoyaandika, basi hapa pana uwezekano mkubwa jamii kuyapata mabadiliko tarajiwa. Na kinyume chake, kila tutapokuwa ni wazembe katika maandalizi tunavyoandika, kabla hatujakushanya watu kwa ajili ya kuenda kuwafikishia salamu za maandalizi, kuenda kuwafikishia salamu za mabadiliko, kuenda kuwaandaa watu, kuenda kuwabainishia watu wapi katika sekta gani tunaohitaji mabadiliko haya, basi kama hatutokuwa makini kuzingatia hili, itakuwa ngumu mno swala la kuyafikia mabadiliko. Hiyo ndio pointi ya mwanzo. Pointi ya pili ni azma, utashi. Bila utashi hatutofikia mabadiliko ya aina yoyote, bali litalobaki ni kwamba tutageuka ni wanasiasa kama walivyo wakati anapotaka jambo, kila baada ya miaka 5 afuatwa awafata wanajamii wamuingize bungeni. Akifika bungeni hatimaye hawashughulikii tena, baada ya miaka 5 arudi wamrejeshe tena.
Hali kadhalika, yani maneno matupu hayavunji mfupa. Hivyo lazima tuwe tuna utashi. Lolote litaloandikwa katika underwriters, katika sijilat za maandalizi ya mabadiliko, inabidi jamii nzima, hasa hasa wale walioyaandaa mabadiliko haya, wawe wameamua kuamua bidhati. Tukisema wawe wameamua, ni kwamba wawe tayari hata kupoteza la kwao kwa ajili ya mafanikio ya jamii. Maana kufanya hivyo watakuwa na ujira kwa Mola wao. Hivi sasa nikisema ujira kwa Mola wao, na wahutubia waliowahi kuamini. Ama wasiye muamini Mola wao pia wana ujira wao. Ujira ni matunda watayaona hapa hapa duniani, maana watakubali kukosa mlo leo kwenda pwani kutafuta dagaa na wakalala njaa leo kwa ajili ya maandalizi ya jamii. Faida itawarudi hapo kizazi chao wenyewe kitaponufaika na mabadiliko walioyafanya. Lau kama utatupa macho yako Ujapani, Uchina na nchi jirani zilizowazunguka dunia ya Kichina ile, Korea, wapi, nchi nyingi katika nchi hizi kabla hawajafikia hali walio sasa hivi, ni kwamba walikuwa katika ufakiri wa hali ya juu. Ufakiri wenyewe umetokana na nini? Na utashi waliokuwa nao. Mkorea aliamua kufunga kibwebwe, kufanya kazi masaa mengi. Aliamua kuukatiza usingizi wake kwa lengo la kuyafikia mabadiliko. Lakini tizama miaka yenyewe ni miaka 40 iliyotangulia, lakini kwa sasa hivi wanaonufaika ni vizazi vilivyotangulia, ni vizazi vilivyo sasa hivi. Ina maana wale walioleta yale mabadiliko na jamii kanawiri kwa hali iliyo sasa hivi, sio wale ndio wanaoyaona matunda. Kasimame barabarani tu ili uamini kwamba watu hao wamefika hatua iliyo ya mbali sana. Kasimame barabarani roundabout pahala fulani hivi, uwe unatiki kila gari ikipita, andika ni gari imetokea nchi gani. Yawezekana magari mengine usigundue, usitambue yametokea wapi, lakini magari yanayotokea Japani au Korea yanaeleweka wazi. Kwa hiyo fanya hivi, weka laini mbili katika karatasi yako, au weka laini tatu katika karatasi yako. Laini ya kwanza, kolamu ya kwanza andika Japani. Kolamu ya pili andika Korea. Kolamu ya tatu andika nchi nyinginezo. Gari ikipita kama ni ya Kijapani, weka tiki ndani ya kolamu ya Japani. Ikipita ni ya Kikorea, weka tiki katika kolamu ya Korea. Ikipita gari usiyotambua ni ya nchi gani, au isiyokuwa gari imetoka katika nchi mbili hizi, Korea na Japani, weka tiki pale nchi nyinginezo. Tallahi, na kueleza wazi, ndani ya masaa kadhaa utabaini kwamba magari mengi yaliyopita yametokea au Korea au yametokea Japani. Hapa nataka kukuvuta kwamba upate kuelewa kwamba soko kubwa la ununuzi wa magari limetokea ndani ya nchi hizi ambazo asilia yake, karejee historia, walikuwa ni nchi fakiri mno, hadi hata sasa hivi twazungumza na wewe, madini nchi zenyewe hazimiliki madini. Kitu gani kimewafikisha hapo? Ni utashi.
Kwa hiyo utashi ni jambo muhimu sana na ni jambo la msingi sana. Kila mmoja kati ya wanajamii inamlazimu akinai kwamba ni swala la utashi tu ndio litalo kumfikishia mabadiliko tarajiwa. Sasa hivi kila mmoja alalama, hali ya maisha ni ngumu. Kila mmoja aenda mbio, hataki kumsikiliza mwenziwe, aenda mbio kulitafuta tonge. Tallahi, hatukuwa na utashi bado. Lao tutakuwa na utashi wa kuyaendea mabadiliko, bila shaka tutapata matunda ya utashi wetu. Hivyo sasa kila mmoja wetu akikinai kwamba ipo haja ya sisi kuyaendea mabadiliko, bila shaka tutakuwa tumeshapata msingi ulio madhubuti sana utautufikisha katika swala la mabadiliko tarajiwa katika nyanja zote ambazo tutazozikusudia. Pointi ya tatu katika sababu za kuyaendea mabadiliko ni metric, kiasat, viwango. Itatubidi sisi wanajamii, hasa wale wenye kuyaandaa mabadiliko, hasa wale wenye kuhamasisha swala zima la mabadiliko, inawabidi watambue kwamba swala la mabadiliko yaliyo madhubuti yanategemea na viwango vya uendeshaji. Tunashukuru alhamdulillah, kwa sasa hivi nchi nyingi sana zimeshaasisi idara maalum kwa ajili ya kufuatilia mabadiliko. Kama hapa nyumbani tunao TBS. TBS hii ni kwa ajili ya viwango. Juhudi zao zaonekana sasa hivi, maana hata nywaya zenye kutoka, nywaya za umeme zenye kutoka nchi tofauti, Uchina na kwingineko, kabla hazikuingizwa sokoni, basi zinaenda kwenye checking maalum, zinaenda kuthibitishwa kiwango chake cha ubora kabla ya kuzipeleka wapi? Sokoni. Kwa hili tunawashukuru. Maana juzi juzi nimerudi masomoni, nikaenda dukani, nilivyokwenda kununua waya wa umeme nilikuta nembo hiyo. Sasa nilipouliza, kwani nchini hapa tayari pana viwanda vinatengeneza nyaya za umeme? Jamaa akanieleza hapana, huo ni mfuko tu wa juu, TBS ndio anauweka baada ya bidhaa kutoka nje. TBS anakwenda kuvipitia bidhaa, na kila baada ya kuthibitisha bidhaa anapaki kwa package yake, pakti yake imeandikwa TBS Tanzania. Lakini utapofungua mfuko huu utakuta ndani kule ameashiria nchi husika iliyotoa bidhaa. Na kweli baada ya kununua waya huu, nilipofungua nikakuta ni waya wa Kichina. Tunashukuru kwa hatua hii walioifanya viongozi waliotangulia na viongozi walioko hivi sasa, lakini juhudi walizozifanya hadi hapa sasa, mimi nahisi wasikome hapa, waboreshe zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia viwango, ndio pointi ya tatu katika sababu za kuhakikisha mabadiliko yamepatikana. Pointi ya nne ni systems integrity. System integrity hii ni usalama wa taratibu, nidhamu zote zilizoko ndani ya nchi, idara zote, taasisi zote ziliomo nchini, ziwe binafsi au za serikali, salama za uendeshaji wa taasisi hizo. Kitu gani kinachokusudiwa hapa? Kwamba kila mwanajamii angepewa kipaumbele kwa mujibu ya uwezo wa elimu alionayo, isijekuwa wataajiriwa wale ambao kwamba wanao jamaa zao maalumu katika vitengo husika. Yaani ninachokusudia ni kwamba aajiriwe mtu kwa mujibu wa elimu aliyoisoma, sio kwa mujibu wa koo. Simuajiri yeyote ila mtoto wa mjomba, hizo ni taasisi binafsi. Au sitompanga yeyote ila tumetoka pahala pamoja, hizo ni taasisi za serikali. Lau mambo haya yataenda kwa njia hiyo, watu watakuwa hawafikii maendeleo na mabadiliko hayataonekana ndani ya jamii, bali kama kuna watu watodai kuweko mabadiliko na ufanisi, watakuwa ni watu wenye kutoka eneo fulani, maana watakuwa wameajiriana wao kwa wao, na utakuta athari kubwa itapatikana mitaani. Watu wanavyo vyeti vyao, wanazo shahada zao, wanazo elimu zao, wameshindwa namna ya kuzifanyia kazi sababu hawakuwezeshwa. Hili ni swala ambalo kwamba limezisaidia hizi nchi nilizokuwa nimezitaja hapo awali, Korea, Ujapani, hata Marekani yenyewe, ni kwamba kila mmoja anapangwa katika sekta husika kwa mujibu wa uwezo wake wa kielimu. System integrity ndio ambayo nilikuwa naizungumzia. Tunaingia katika pointi ya tano, ni experience, uzoefu. Swala la uzoefu ni swala muhimu sana, watu walizingatie. Ina maana sasa katika gurudumu letu la kuyaendea mbio mabadiliko, hapo tunapotaka kuwaajiri watu au tunapotaka kuwapanga watu, basi tuwe tunazingatia pia uzoefu. Wale ambao ni wachanga wa uzoefu tusiwapange na kuwapeleka katika swala zima la kwenda katika utekelezaji, bali tuwapatie kipaumbele wenye uzoefu. Nikizungumza hivi usije ukanielewa vizuri, usije ukanielewa vibaya ukadhani kwamba mimi ninachohimiza hapa kwamba wasiajiriwe wahitimu wapya. Hapana, silo ndilo ninalokusudia. Nakusudia kwamba hata wahitimu wapya nao wajipange kwa mujibu wa changamoto za ajira. Maana sasa hivi kuna system ya course ambazo hazina uhusiano na mitaala iliyoko vyuoni, bali hizi course ni za kumjenga mtu awe na uzoefu katika faculty au nyanja ya elimu aliyoisoma yeye. Kwa hiyo yawezekana kabisa mtu akawa ni mchanga wa kuhitimu, lakini akaja na uzoefu sio wa kawaida, sababu ameshapitia centers courses za kukuza vipaji. Hivyo sasa tusihakikishe tumempanga, hivyo sasa tuhakikishe tumempanga yeyote yule ambaye tutakuwa tumepata uhakika kwamba kipaji chake cha utendaji kipo juu, uzoefu. Sasa ikibidi hata taasisi ziwe kila mwaka zinakimbilia swala zima la kuwatrain wafanyakazi, maana sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana katika swala la utekelezaji, katika swala la utendaji maofisini, katika swala la kuendea mbio maendeleo. Kila leo kuna mabadiliko mapya, kila leo kuna mabadiliko mapya. Lao utakuwa unafuatilia dunia yaenda vipi, waweza ukajikuta kwamba kila unavokaa bila kuyaendea mbio, mabadiliko yenye kudhihiri ndani ya jamii zilizokuzunguka au jamii za duniani huko, waweza ukajikuta kwamba kukaa kwako mwezi mmoja bila kuandaa kikosi maalum kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya kileo, basi waweza ukajikuta taasisi yako au nchi yako imekuwa siku zote ni nchi tegemea. Hivyo sasa kila mmoja kwenye taasisi aliyoko ayaandae mazingira ya kufanya taasisi yake iwe ni taasisi tegemewa, isiwe taasisi tegemea. Au Wakuu wa nchi wakae makini sana, wasifanye nchi kuwa ni nchi tegemea au tegemezi, bali wafanye nchi iwe ni tegemewa. Watu waweza kafikia hatua hii mpaka wameyaendea mbio swala la kukuza vipaji kila muda. Tunashukuru pia alhamdulillah, maana baada ya muda waweza kusikia kwamba kuna watu wanaenda kupata kozi miezi mitatu kutoka taasisi tofauti, sijui watu wanaenda kupata kozi miezi 6 kutoka taasisi tofauti. Zipo hata baadhi ya vitu mtu anatoka, watu wanatoka hapa, kundi la watu kutoka katika taasisi fulani, au mtu maalumu kaondoshwa akatoka taasisi yake kutumwa Uchina kwa ziara ya wiki moja, anaenda kupewa vitu maalumu kwenda kuhudhuria semina fulani hivi na hali kadhalika. Pointi ya tano ni decision. Decisiveness. Decisiveness ni jambo la muhimu sana. Uamuzi, watu wawe wameamua, wasisikie lolote. Yaani swala liliyoko kichwani kwao ni lile la ukinaifu wa kuweka umuhimu wa kupata mabadiliko na maendeleo. Watu wakifikia hii hatua ya kupata mabadiliko na maendeleo, ina maana akilala mtu halifikirii jengine zaidi ya kufikiria ni jinsi gani aweza akayapata yale mabadiliko na maendeleo tarajiwa. Akiamka, akiwa barabarani, akiwa kazini, kiasi ambacho kwamba mtu anafikia hatua ya kwamba hafikirii lolote zaidi ya hilo, na huenda swala la mke akalifikiria kwa uchache. Hapa nitakuombeni radhi kina mama, sijasema kwamba kina baba wakupuuzeni, hapana, sikukusudia hivyo. Hapa nataka kuweka msisitizo na umuhimu wa watu kuhakikisha wanayafikia mabadiliko waliokinai kwamba ipo haja ya mabadiliko kupatikana nchini au katika jamii maalum. Rejeeni historia, mtakuta hizo habari zipo. Na sisi mifano hatuwezi tukenda mbali. Mifano tutaitoa katika jamii iliyotuzunguka, jamii yetu binafsi. Ni kwamba tizama maswahaba walivyokinai kwamba ipo kheri imewajia kutoka kwa Mola wao, na kuna watu ni watumwa wa viumbe wenzao, waliamua kukinaika, na baada ya kukinai wakafanya maamuzi, na baada ya kufanya maamuzi wakaenda mbio kwa ajili ya swala zima la kuyafikia maendeleo na kuyafikia mabadiliko, hadi dini ikatufikia huku tuliko sasa hivi. Kwa yule asiyekuwa Muislamu, kama katika eneo lake kuna mambo fulani hayamridhishi, basi asije akaipatia dini kasoro, wala asijenishangaa ninapotoa mfano wa mabadiliko walioyaleta waliotutangulia katika dini hii. Tatizo sio la dini, bali tatizo ni la wanadini. Wameacha maamrisho ya dini yao kando kwa kuyaendea yale ya matamanivu ya nafsi zao, au tatizo ni ufahamu finyu wa nusus, maandiko ya dini. Sasa sisi hao hatutawashughulikia, tutashughulikia wale waliotuletea dini hii, kwani hii dini hii wametuletea dini hii kwa picha ipi? Na ndio maana nikatoa mfano hivyo. Sasa katika jamii yako wewe usiyekuwa Muislamu, kukiwa kuna mambo ambayo kwamba Yatakupelekea kunishangaa kwa nini nikatoa mfano wa Waislamu waliotutangulia. Basi ni jambo la busara sana, kabla ya kulaumu, ukarejea katika vitabu ukatizama waliotuletea dini hii, wametuletea